Amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, waman mata, na yule ambaye atakufa. Sasa hapa pasikilizeni vizuri sana. Waman mata, na yule ambaye atakufa, la yuzakki, ikawa Mwenyezi Mungu amempa uwezo hatoi zaka, yani yeye ni bakhili kuruka, hatoi zaka. Wala yusalli, na yule ambaye atakufa na hali ya kuwa alikuwa hasali, illa fi Ramadhana, isipokuwa sala zake Ramadhani tu basi. Maana kuna baadhi ya watu Mungu anapatikaniwa Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine Idi mpaka Idi, ndio Mungu anapatikana. Sasa wasikilize hukumu yao watu hao. Waman mata la yuzakki wala yusalli, na yule ambaye atakufa hali ya kuwa hatoi zaka na wala hasali, illa fi Ramadhana, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Yambaghi li ahli lilmi, inawapasa maulama wale waliopewa ilmu wa dini na watu wenye dini, an yadau salata alayhi, waache kumswalia mtu yule. Kwa nini? Uqubatan wa nikalan liamthalihi, hii ni adhabu na funzo na onyo kwa wale wengine wenye kufanya mambo ya aina hii. Sasa sio maneno yangu Shekh, hata kama waitwa Hassan, waitwa Muhammad, waitwa Isa, maadamu msikiti kwako ni kama kituo cha polisi, basi hautakiwi kuswaliwa Shekh. Msitoke na jina hapa, Shekh Isa bana ametoa hukumu, yule ambaye hafai kuswaliwa ni yule ambaye hasali, ana uwezo wa kutoa zaka atoe. Sio mimi, mimi nimenukulu tu hapa, usitoke na jina langu hapa. Kwa nini? Ni adhabu na funzo kwa wale wengine ambao wanafanya vitu kama vile. Kaangalie kwenye Al-Fatawa Al-Kubra Ibn Taymiyyah ukurasa 360, haya maneno utakwenda kuyapata.